Sema yote.
Yote.
Sasa kama huna Roho Mtakatifu utafundishwa na nani? Yote. Utayatoa wapi? Utajifunza yote? Kama una Roho Mtakatifu na umeokoka, unaweza kujifunza yote? Huyu Roho Mtakatifu ambaye angekusaidia, yale ambaye angekusaidia wewe utayafanya? Utaweza kuyafanya? Aha.
Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Na kuwakumbusha Yote niliyowaambia. Sikiliza. Anaposema nitawafundisha yote na kuwakumbusha. Unajua kuna wakati ni siku ya ibada lakini hukumbuki eti eh? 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 Hapana. Haijawahi kutokea. Hakuna watu ni ibada ya Jumatano, kuna ibada lakini hakumbuki kwamba kuna ibada leo. Yuko anatwanga michembe tu huko. Hawapo. Hakuna watu yamkini anataka atumike kwenye eneo la sadaka na amepata fedha atakiwa alipe zaka lakini anasahau. Hawapo. Eh? Hawapo. Hakuna watu anataka kutenda dhambi kwa sababu ana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamwambia hii ni dhambi, kumbuka. Hawapo. Yenyewe ipo. Haya twende. Bwana asifiwe sana. Anasema atawakumbusha yote. Atawakumbusha yote. Sikia, nataka nikupeleke kwenye faida. Andika faida. Faida zile. Faida ya kwanza. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kiroho kwa Mkristo yeyote. Andika, itakusaidia. Nakupa shuhuda nyingi sana ambazo nimemuona Roho Mtakatifu baada ya kuokoka. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kiroho kwa Mkristo yoyote. Kwa wale wanaoandika. Na napenda semina tuandike. Haujui kuandika, muombe jirani yako. Sijui kwa nini hukwenda darasani. Si ulikimbia umande. Hata mwingine hata darasa chekechea hajakanyaga. Ulikimbia umande, sasa usisumbue leo. Sema amen. Kuna faida ya kusoma, tusome wapendwa, sema amina. Wapeleke watoto shule. Faida mojawapo ndio hii, watajifunza Biblia. Watajifunza kusoma Biblia. Watajifunza kuandika mafundisho. Sio kwenda shule tu kama yule mchungaji mmoja sijui Mbeya sijui Iringa, amesema kwamba Mungu anakataza kusoma Kizungu. Akawazuia kanisani kwake watu wasiende shule, watoto wakazuiliwa. Sasa amekamatwa akawekwa ndani. Kaambiwa wewe baba wewe, hiyo Biblia umeitoa wapi hiyo? Hilo andiko kwamba watoto wasisome Kizungu imetoka wapi? Akati kitabu cha Mithali 4:13 kinasema mtafuteni sana elimu, msimwache, kwa maana huo ndio uzima. Sikiliza, elimu ni uzima katika kila eneo. Mtoto wako akisoma akajua kusoma Biblia, tayari ni uzima.
Amen.
Sasa nataka paka awe doctor tu. Awe waziri mkuu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kiroho kwa kila familia. Sikiliza, unajua waganga wa kienyeji na wao wana Roho Mtakatifu. Lakini yule anaitwa sio Roho Mtakatifu, ni roho mchafu.
Sasa imejikata ikaanza upya.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Waganga wa kienyeji wana roho mchafu au roho mtakatifu.
Imejikata ikaanza upya tena. Imejikata ile ya kwanza imeanza upya tena. Sasa
Sio mtakatifu. Mganga wa kienyeji ana roho mtakatifu.
sijajua kama imo tena humo, sijui.